Akanionyesha mwanasiasa ambaye amesababisha uchungu na maumivu kwenye familia. Nikamuuliza Mungu, maeneo gani? Mungu akaniambia ni maeneo ya kusini, mikoa ya kusini. Sasa kusini ina mikoa mingi kule, umeelewa? Sasa huyo mtu ana cheo cha uwaziri. Sasa nikamuuliza Mungu, haya matatizo imekuwa kuwaje? Ndipo Mungu akanionyesha picha nzima. Nikamwona mtu mwanaume mwembamba mrefu. Mtu huyu ni
Kijana wa kiume, ni mwembamba wa makamo fulani.
Huyu mtu nikamwona toka mwanzo wamekaa
na huyu mwanasiasa. Huyo mtu akiwa anaandika, akiandika jambo anampa nani? Huyu mwanasiasa. Mwanasiasa huyu ndio akisema hapa kusoma anatumia zile document za yule bwana. Lakini baadaye safari kaendelea. Huyu bwana akapata neema ya kuchaguliwa kuwa waziri. Alipokuwa waziri sasa, wakawa tayari wamejifanyia uchumi wao, huyu mwanasiasa na huyu mwananchi. Kwa Mungu akaniambia kwamba huyu mwanasiasa ambaye ana cheo cha waziri afanye toba. Afanye nini? Afanye toba. Asipotubu lazima afe, na kabla hajafa itakuja aibu mbele yake. Aibu ile itakuwa wazi kwa jamii nzima ya Watanzania. Narudia tena, mimi mara nyingi Mungu ananitumia kwa habari ya kutoa unabii, na unabii wangu natimia kama nilivyotoa kwa Mheshimiwa Mugabe, kwa Mheshimiwa Kenyatta, kama nilivyotoa kwa habari ya Kongo, yote yametimia. Haya maono ni ya kweli, wala huyo mwanasiasa asije akajiitia manabii wa Tanzania ili kumshauri. Elewa, mimi ni mchungaji wa mitume na manabii na askofu Tanzania, na manabii wa Tanzania wengi ni feki, wengi ni waongo, wengi ni matapeli, hawana injili ya kweli. Sasa ukiwafuata hawa watakutia moyo, huyo mchungaji achana naye, huyo ni sikiliza manabii wanasema wananiita tapeli, huyo ni tapeli, huyo ni mwizi. Manabii hao. Na mimi nakwambia ukweli, mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli, na kila neno ninalolitamka ambalo Mungu amenituma lazima litimie, na makusudi ya Mungu lazima yasimame. Kwa hiyo sasa nami nikuombe, ni wakati wako wa kutengeneza na Mungu. Hebu jishushe. Ile familia inalia, wale wazee wanalia, yule mtoto amelia, analia, hana cha kufanya kwa sababu umemtenda jeuri. Angalia maneno haya, iwe ujumbe kwa viongozi wengine na wanasiasa wa vyama vyote vya siasa na viongozi na watumishi wote wa umma. Mmepata rais mwaminifu anayesimamia makusudi ya watu. Tembeeni kwenye maono ya rais wetu ili muendelee kuwa baraka kwenye nchi.